Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, of course, mimi Twali karibu joni wangu na Dulla Mbabe Mzaramo hapa tupige na stories namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika pambano lake la boxing to boxing Muleba.
Zipo zingine.
Dulla, tuko vizuri?
Mimi niko poa, niko poa. Ninamshukuru Mungu, niko salama. Ninapenda sana kumshukuru Meja Semunyo kwa sapoti zake, akinikumbuka kipindi nikiwa na majanga na kupenda kunirudisha tena kwenye game. Kwa hiyo ni jambo jema.
Kumekuwa na ups and down, kupanda na kushuka. Shida ni nini Dulla?
Changamoto maisha. Maisha unajua leo kulala na njaa kesho kala asubuhi mchana jioni. Sio kesi. Kwa maana hiyo yani maisha yapo na tukumbuke hii ni game. Maana game ni mchezo. Kuna kuwini, kuna kulosi, kuna dusale. Kwa maana hiyo matokeo yote yanakuwepo, ila napenda tu kuwashukuru timu yangu wa Mwananyamala wakinisupport. Napenda kuwashukuru pia Jembe Sport ikitusupport kila eneo, kila tukio. Na meneja wangu Salum Muniri pamoja na kocha wangu Abibu Master Kenyogolo wakinisupport. Tuko salama. Tukutane
Tunaenda Muleba. Kuna kitu chochote special umekiandaa watu watamwona Dulla mpya, tofauti na walivyomzoea?
Kipo. Yaani kitu special kumpiga Maugo mpaka aache ngumi. Kwa sababu kitu cha kwanza nilimpigaga akavunjika kiuno. Anasema nikampiga aache ngumi kabisa.
Kuna kauli hizi huwa zinakukata kwamba bwana Dulla kasha umri ushaenda bwana, apumzike bwana, vile watu wakiona clip zako ukiwa umepoteza ndio maneno yao yanazuka, lakini ukiwa umeshinda Watanzania wanakaa kimya. Huwa zinakukata hizi kauli?
Unajua uzuri wake hawezi kunikata kauli kwa sababu mimi ndo ajira yangu ile. Pale nilipo kazini natafuta riziki za watoto. Kwa hiyo huwezi kumnyamanyisha mtu kwa maneno yake. Mimi ni kazi yangu, nafanya kazi.
Mmepambania boxing, lakini hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka mingi sana.
Ni kweli ametia nguvu ya kutosha, lakini sasa baadhi ya mabondia nao wanaharibu sasa. Mama atoa knockout ya mama 10 milioni. Lakini sasa mabondia wenyewe wanachukua mabondia ndizi wanawaleta, wanapiga knockout, wanachukua tena milioni ya mama. Wanamuibia. Mimi nachoona mama, angalia mechi na mechi au tafuta watu wanaojua ngumi.
Tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa knockout ya mama shilingi milioni 10 za Kitanzania. Ukicheza na mgeni ukishinda nakupa 10 yako. Furaha yako kubwa kiasi gani kuona Mtanzania namba moja mpenda michezo, rais wa nchi ameamua kutia nguvu kwenye mchezo wenu wa boxing ambao ndio ilikuwa kilio chenu cha muda mrefu?
Ni kweli ni jambo jema alilofanya mama. Ni jambo jema alilofanya mama kuwasupport, kwa sababu tumeona ana support football, ana support vitu tofauti tofauti. Na sasa hivi amekuja kwenye ngumi. Lakini watu wa ngumi sasa tunakwenda sasa, kwa mimi mtazamo wangu, kwa sababu nipo kwenye ngumi sana kitambo, naelewa mchezo wa ngumi. Wanaanza kuharibu sasa hivi, wananunua hadi mabondia kutoka Malawi, kwa sababu Malawi hapo ukimpa mtu dola 200, 300 anakubali. Hata milioni 10 sasa zaidi ya dola 3,000 hadi 4,000. Ukimpa Malawi dola 300, 400 ukimpiga hapa. Iko hivyo. Kwa hiyo mama, katika huo mfungu unaotoka huo, ili tutende haki, tafuta pia watu wa michezo, tutakwambia mechi ya kweli, mechi ya mchongo, mechi ya kweli, mechi ya mchongo. Ili kweli watu wapigane kweli, tuache kuogopana ogopana. Na vile vile usiweke kwenye mechi tu mabondia wa nje. Sometimes hata bondia ndani kwa ndani, bato kwa bato. Hela iwekwe tu. Mbona Simba na Yanga wanawekwa? Kwa hiyo mama, sasa nakupenda 2025 mitano tena.
Mabondia ndani hamtaki kupigana sasa hivi wenyewe kwa wenyewe, kwa nini?
Tena kanyaga tu, hela haijatoka, mbona Maguru anapigana? Mbona Said Mbelo na Mandonga anapigana?
Kuna watu wanasema wanalinda brandi.
Nani ana brandi kubwa Tanzania hii zaidi ya Dulla Mbabe? Nani mwenye brandi kubwa? Wewe niambie nani bondia gani ana brandi kubwa kama sio Dulla Mbabe? Kwa sababu Dulla Mbabe ndio mwenye title kubwa. WBO ndio kaenda kuleta hapa Tanzania, Pacific Asia. WBO nani kaleta hapa Tanzania hii? Na nani bondia gani mwenye brandi kubwa Tanzania hii? Na ukiangalia vile nani andaa mechi, bondia gani ambaye watu watajaa Tanzania hii kama Dulla Mbabe? Sema kuna watu wengine ni mabondia wa mchongo. Nisikilize mimi. Kuna mabondia wapiganaji, kuna mabondia wa mchongo. Kwa hiyo mabondia wa mchongo tunawajua na mabondia wapambanaji tunawajua.
Sisi wengine tuogopagi, vita ni vita mra. Pigana. Pigana na huyu, pigana na huyu, pigana na huyu. Unaona kuna mechi nyingine ya kwa hivi, pigana kwa hivi. Ni uoga tu. Lakini mwisho wa siku kupigana ndio kila kitu.
Zamani tulikuwa tunaona Cosmas Cheka anapigana, Dulla ushapigana na Cosmas, ushapigana na Twaha, lakini wadogo zako sasa hivi hawataki kabisa kupigana wenyewe kwa wenyewe, wanarushiana tu maneno.
Waoga, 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 waoga wote waoga waoga. Wanakula kula kona tu, waoga tu. Hawana mpango wote. Sio kavyo wakacheza ile rede basi. Kama wanataka kupigana ngumi wakacheza hata rede huko. Hapa tu tupigane. Simuone Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani wameshasaini jana. Juzi wamepigana, wamesaini. Wanapigana, hilo wanaume. Mwanaume atakuwa uwe hivyo, upambane. Usiweke bla bla nyingi pasipokuwa na mpango.
Watu wanatakiwa watu wacheze, tumjue nani
Ili watu haya majembe TV Global sijui nani sijui nani waje wachukue habari, wachukue kwa habari waipeleke kwenye jamii. Kuna watu wengine wanavimba tu. Lakini hata brand gani mpumbavu anataka ambassador wa kampuni yoyote, bora Dulla Mbabe, Dulla Mbabe bana makampuni kibao bwana.
ndio brand yao.
Mwingine mpumbavu tu ana brand yote. Brand uko nyumbani. Brand ya nani anakulipa? Ibrahim Class yule pale ipo Just Fit. Lakini bwana anakubali kucheza na bondia ndani. Nasibu Ramadhani. Dulla Mbabe yupo kwenye kampuni kubwa. Mbona anakubali kucheza na Madama Hugo? Hao wengine ni waoga. Tuongeni ukweli, tunyoshe tu maelezo. Bwana wewe muoga, muoga basi.
Hivi vingine ni sababu tu.
Basi sababu tupumbavu zao.
Lakini namna unavyotizama boxing ya Dulla, kwa experience yako, na unaona wapi mchezo wa boxing?
Mchezo wa boksi ulikuwa unakwenda vizuri. Hapa kati kidogo umeharibika.
Kwa maana gani?
Tunaona umesimamishwa kuonyeshwa kwa sababu unajua day after day tunapokwenda live na baadhi ya TV kama Azam ndio tunapata, kwa sababu kama mimi ukiangalia ni balozi wa kampuni fulani kwa sababu kupitia Azam, yes.
Kuonekana.
Sasa kuna makubaliano kati ya viongozi wa Azam ambaye Patrick Kaemele na Amos Mwamakula pamoja na James Sangi, ushanaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema katika Azam Media na baadhi ya mapromota au kina Msangi na mzakina nini, kuna makubaliano hatuyajui, lakini kiukweli tukiingia ndani in depth hatuwezi kusema kwamba walifanya hivi au ilikuwaje, lakini tunaona kwamba hadi mahakama imeingilia kati kusimamisha event kwamba Azam asisponsor ngumi. Mimi nataka niombe tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko mabondia 562 ambaye tunategemea kipato chetu kupata kwenye ngumi. Hebu hekima itumike kati ya Azam na hao wenye utata. Mimi siwezi kusema bwana labda Amos Mwamakula kakosea, siwezi kusema bwana James Sangi kakosea, siwezi kusema yeye Azam kakosea. Mimi pale ni hapa nipo kwa ajili ya, hebu tujaribu kutengeneza tu mazingira kati ya Azam na hao waliotofautiana na mahakama, kwa sababu ni muhimili nadhani namba 2 si namba 3, baada namba 3 serikali ifanye hekima kwamba mabondia tuko 530 na kitu tunategemea boxing na kipato kikubwa tunakipata kutumia Azam. Itumike hekima pamoja na mkurugenzi wa michezo kama Pius Msigwa pale yuko pale kwenye BMT, Christian Msigwa, hebu watumie hekima pamoja na waziri wa michezo Ndumbaro pamoja na naibu wake Mwana FA, hebu tumieni hekima tulimalize hili swala, maisha mengine yaendelee.
Dulla, tumepiga story na mabondia wengi sana, lakini wakitaja jina lako wanahitaja kwa respect. Uoni bondia yote akitaja tofauti na mabondia wengine. Mtu ukiwa ukimuuliza kuhusiana na bondia fulani huwa anajibu namna ambavyo yeye anajua, lakini mabondia wengi wakizisikia jina lako wanataja kwa respect. Kikubwa kipi uliwafanyia kiasi cha kwamba wanashindwa?
Heshima, tunaheshimiana, sijai, siwezi kumvunja mtu dharau, siwezi kumuonesha mtu dharau, siwezi kumdharau mtu. Ushanaelewa eh? Yeah, kwa hiyo ni heshima. Kupiga hesabu kuna bato mfaume mfaume, kuna bato na Mwakinyo, kuna bato la Twaha. Lakini wale wote mimi bado vijana wangu. Kwa hiyo siwezi kumkulalia kwa Mfaume, siwezi kulalia kwa Twaha, siwezi kulalia kwa Hassan. Wote mwisho wa siku vijana wangu na wote vile wamepitia kwenye mikono. Labda Twaha hajaweza kupitia kwenye mikono hii. Lakini wengine wamepitia kwenye mikono hii pia nimewasupport. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba mchezo abaki kwenye mchezo, tugombane tukatoka nje ya mchezo. Unajua eh? Unajua tunaweza tukagombana kimchezo, alafu kuna kugombana nje ya mchezo. Kwanza hii nje ya mchezo ndio sio nzuri.
Kwa mfano kama Hassan ile alivyopewa ile milioni 10 alivyolia, tulimwona tu alijirekodi na kama kurusha dongoni brother. Baada ya kuona ile clip, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Mimi kweli bro, mimi ni bro, lakini kwamba nilichokiona kikubwa kwenye akili yangu kwamba Muona hiyo? Naona kikubwa kwenye akili yangu kwamba pale kuna kitu kinatafutwa. Kitakuja kuwa sawa. Kwa hiyo ifike mwisho wa siku kwamba wabaki kutupiana, unajua maneno kutupiana maneno kama alichokiongea Hassan Mwakinyo kwamba unajua Mwakinyo aliongea kuna kitu aliongea. Unajua kwa haraka haraka tulimchukulia kama kaidilia ile milioni 10. Lakini kuna kitu kamaanisha kwamba kuna watu kama walikuwa wanatengeneza mazingira yule asicheze ile fight. Na ndio maana opponent wake hawakumtangaza mapema. Lakini watu wakaja wakaidoubt kwamba kaidilia milioni 10 ya mama. Kwa hiyo sasa pale mimi tu siwezi kumponda kwa sababu mwisho wa siku tu kuna kitu anakitaja kwa anahitaji kwa nani? Kwa Hassan. Hassan kuna kitu kakiongea kwamba kupitisha ujumbe kama kuna watu wanamkwamisha ili asifanikiwe. Kwa hiyo mwisho wa siku tutengeneze tu mazingira tuwe haki sawa kwa wote.
Dulla, una muda gani tena kwenye boxing kwa namna ambavyo umri wako ulivyo?
Baba, mimi bado nipo sana. Bado nipo sana. Mimi bado mdogo sana. Bado nipo na nitawapiga.
Unaenda kucheza na ndugu yako, ulishampiga 2013 ukamvunja.
Jirani yangu kabisa.
Wewe majirani Chanika mpaka
Yaani ninapokaa mimi hapa yeye kwake pale. Nikitoka asubuhi namuona, nikitoka asubuhi ananiona. Nampiga hivi kwa upe na nitampiga. Sasa nipo kazini. Pale nipo kazini, si mbunge wa Rorya. Mimi mbunge, yeye ni mbunge mtarajiwa kutoka Rorya. Mimi ni mbunge mtarajiwa kutoka Kisarawe. Tutakutana tu.
CCM na Chadema.
CCM na Chadema.
Tukumbushe moment ya pambano kwanza ambayo ulicheza 2013 ukamvunja kiuno.
Ilikuwa kipigo kwa sababu yule alikuwa kipigo kizuri takatifu. Nilimfanyia mazoezi kipindi kile nipo chini ya Shomari Ayubu Kimbau, nikafanya mazoezi nikafanikiwa kumpiga.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania,
Mimi nawapenda sana Watanzania, nawapenda tu ngumi, tukutane Bukoba tarehe 26. Ili kuelekea Bukoba tarehe 26. Ukitaka kupata details zote, endelea kusubscribe channel yetu Jembe Sport. Utapata details nzima ya Abdalla Pazi, utapata details nzima ya mabondia wote kwa ajili ya kuelekea Bukoba. Asante.
wakaribishe kinywaji kipi?
Oya, ha! Ha, Baba Peter, mkurugenzi. Tumia Smart Gin. Ila usiwe under 17. Ukiwa nje ya miaka 18, kinywaji bora, kinywaji safi, ukiamka auamki na hangover, unaamka safi kabisa. Asanteni sana.